Mtazamaji wa Global TV, bado tupo katika viunga hivi vya maeneo ya Kariakoo ambapo jana gorofa liliporomoka na tayari waziri mkuu alishafika kutolea taarifa pamoja na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam ambaye yeye leo ataendelea kutupa taarifa ya kile ambacho kinaendelea hapa. Na tumezungumza na baadhi ya ndugu ambao ndugu zao walifukiwa na ndugu mmoja ambaye amepatikana leo asubuhi na tayari ameshaenda kupelekwa hospitali, na mwingine ambaye ndugu yake bado hajapatikana, na tunaendelea kukujuza kile ambacho kinaendelea katika maeneo haya. Mimi ni Neema Adrian, nyuma ya kamera ni Denisi Mtima wa Global TV.
Pole dada.
Asante.
Unaitwa nani?
Naitwa Rose Maria.
Tuambie hapa, wewe una ndugu au ni kipi ambacho kimekuletea mpaka sasa uko hapa?
Nina ndugu, nina marafiki, ila zaidi nina binti anaitwa Neema ambao ni mzazi mwenzie na mdogo wangu huyu hapa ndo alipata matatizo. Kwa hiyo tuko toka jana saa 3, tukalala hapa mpaka sasa hivi, ila tunamshukuru Mungu ameonekana. Tunamtukuza Mungu kwa sababu ameonekana ni mzima. Kwa hiyo tunamrudishia Mungu utukufu, tunawaombea na wengine waweze kutoka, kwa sababu wengi ni watoto wadogo ambao tunaona ni nguvu ya taifa. Kwa hiyo tunalishukuru jeshi la polisi, jeshi la zimamoto, hawajalala, hawajasinzia, wamefanya kazi usiku na mchana kuhakikisha kwamba nguvu kazi inaamka na kuendelea tena.
Tumeambiwa ndugu yenu aliweza kuwatumia ujumbe kwenye simu. Alitumia muda gani?
Mara ya mwisho ilikuwa ni around saa 3 ambao alimtumia dada yake pamoja na wifi yake kwamba hewa ni ndogo, wanaomba msaada ili wakaokolewe, ila baada ya hapo simu yake haikupatikana tena.
Yeye ni mfanyabiashara au alikuwa ni mnunuzi?
Ni mfanyabiashara ambao wana duka lao la familia.
Na nyumbani ni wapi, na ripoti ambayo mmepewa labda mpaka sasa hivi koje?
Tumepewa taarifa kwamba ameshatoka, yuko salama, ila wamempeleka hospitali kwa ajili ya uchunguzi na uangalizi zaidi wa kitabibu.
Hali ilikuwaje hapo awali kipindi bado hamjapewa hiyo taarifa?
Una taharuki kama unajua una ndugu yako na rafiki yako, yaani hata kama kuna mtu ambao umjui, lakini kutokana na hali ilivyokuwepo unasikia huruma, unasikia uchungu, unawaombea ili Mungu afanye njia pasipokuwa na njia.
Kwa upande wako kipindi kile unawasiliana naye akiwa kule chini, unachokumbuka ni kitu gani ambacho kwa kumwambia?
Sikubahatika kuwasiliana naye, ila aliwasiliana na ndugu zangu pamoja na ndugu zake yeye kwamba hali ni mbaya, hewa inaisha, pumzi ni nzito, kwa hiyo anaomba msaada.
Na walipopata hizo taarifa, na nyinyi mlikuwa mnatoa taarifa labda kwa viongozi kama kwa gani?
Ambao ni kina nani?
Nyinyi sasa labda mlikuwa mkiwasiliana naye moja kwa moja.
Kuna ambao walikuwa ni wakubwa zaidi yangu ambao walikuwa wanatoa taarifa, yaani kadri ambavyo taarifa zilikuwa zinapatikana watu walikuwa wanatoa, na tunashukuru Mungu msaada pia ulikuwepo.
Sawa. Sawa, huyu ni nani?
Huyu ni mdogo wangu ambaye binti aliyopatwa na matatizo ni mzazi mwenzie.
Kaka, karibu tuzungumze na Tanzania matukio sasa hivi kupisha vile vile.
Kwanza tunamshukuru Mungu sana. Mungu ni mwema, Mungu ni mweza wa kila kitu. Mungu ni kila kitu kwenye maisha yetu. Tukisali, tukiomba, tukipigana, tukifunga, tukiomba, mambo yataenda vizuri. Maana bila Mungu kulikuwa hamna chochote. Kusurvive kuanzia saa 3 asubuhi mpaka leo ni mkono wa Mungu tu ulikuwa juu yao. Kwa hiyo tunamtukuza Mungu, tunamrudishia Mungu sifa na utukufu.
Mtoto wenu ana umri gani?
Ana miaka 2.5.
Hii taarifa ya ajali kutokea ulipata wewe ukiwa wapi?
Na mimi niliipata nikiwa kazini. Mimi niliambiwa tu kuna jengo limeanguka, nikauliza mtaa gani, kwa sababu najua mwenzangu anapofanya kazi. Kwa hiyo ilibidi nivae tu haraka ili nihakikishe ni jengo gani, lakini nilipokuja kwa bahati mbaya zaidi nikakuta ndio jengo analofanyia kazi. Ndio.
Cha kwanza uliona tu ni jengo lilofanywa kazi, akilini mwako kilikuja kitu gani?
Hata wewe kama binadamu wa kawaida ukiona situation kama ile lazima uwe na msongo wa mawazo, mambo hayo ni mengi sana. Yaani huwezi, yani nilikuwa yani na sometimes unatembea unatembea huku na huku na huku uelewi yani. Ndio.
Ni mmoja kati ya ndugu ambao ulifanya naye mawasiliano na wewe au?
Yaani wote wapo hapa, ni hatujakusanyika tu, maana tumegawana. Kuna ambao wako Amana, kuna ambao wako Muhimbili, kuna ambao wako Wamekane, wapi wote, ili mradi tulikuwa tukipata kama atatolewa hapa bila si kujua, tujue mtu wetu yuko wapi.
Na ndio yule dada ambaye ametolewa kwa asubuhi au?
Ndio alitolewa tu muda si mrefu hapa.
Poleni sana, Mungu awatie nguvu.
Asante. Asante sana.
Mtazamaji wa Global TV, tupo bado hapa Kariakoo ambapo jengo limeporomoka na kusababisha vifo vya watu kadhaa na majeruhi kadhaa. Na sasa baada ya kuzungumza na ndugu wa mtu ambaye amepatikana leo asubuhi, tupo na dada hapa ambaye hali yake haiko sawa. Dada huyu yeye pia ni mfanyabiashara wa eneo hili, lakini ameniambia kwamba yeye kwa siku ya jana alichelewa kufika, lakini mpaka sasa ndugu yake ambaye ni kaka yake bado yupo chini, kwa hivyo anasubiria mpaka hapo hatima itakapopatikana. Mimi ni Neema Adrian, nyuma ya kamera ni Dennis Mtima. Tutaendelea kukujuza kile ambacho kitatokea katika maeneo haya. Pole dada.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kutangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.